Bana, mambo vipi? Salamu alaikum. Bila shaka tuko mwezi mtukufu ambao tunahamasishwa bwana kufanya mema, mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ni chungu cha tatu kwa sisi ambao tumefunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Bwana, nipo huku Kibangu KKT, kijiwe cha mkulima, niko na Farhan Kiamu, mmoja kati ya wachambuzi bora kabisa vijana ambaye ana influencer vijana wengi kabisa kwenye industry ya football. Bwana, tuko huku mtaani kwake na leo tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na football, especially kuelekea hii wiki maalum tunasema katika taifa letu katika sekta ya mpira wa miguu, dabi ya Young Africans dhidi ya mnyama Simba wakicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 8. Bwana, vipi mtaalamu?
Kama kawaida.
Asalamu alaykum.
Au salamu kaka, kwema?
Kama kawa, mimi najua bwana wewe madrasa sana imepanda, bila shaka utakuwa umefunga. Au vidonda vya tumbo vinasumbua?
Hapana, alhamdulillah tupo kwenye ibada kaka.
Ndio. Bwana, sisi tumekutafuta bwana, watu wengi sana wametuambia bwana mtafuteni bwana mkulima tuweze kufahamu kuelekea huko, kwa sababu amekuwa akishauri sana special upande wake labda wa Simba namna gani, labda mchezaji huyu labda Mukwala amekuwa na form, lakini kuelekea katika dabi anaona hapana. Mimi nataka uniambie itakuwa ni dabi ya namna gani, kwa sababu Young Africans ndio timu ambayo imefunga mabao mengi sana, mabao 49, lakini mnyama Simba Sports akiwa ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache, mabao 8. Hiyo inatoa ishara gani? Mbona naona kama ni vita ile ya Israel na Palestina, ukilinganisha mmoja amekuwa ni timu bora katika kufunga, mwingine ni bora katika ulinzi.
Nafikiri kwenye ubora katika ulinzi unakuja na vitu vingi. Cha kwanza ni unazungumzia defense. Defense ya Simba, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein. Sub zao ni David Kameta na Valentin Nouma. Katikati Abdulrazak Hamza na Che Malone, sub yao ni Chamou Karaboue. Lakini goalkeeper yuko Kamara, Musa Pimpin Kamara. Ambapo ukitazama kwanza ni defense imekuwa katika ubora sana. Ubora unatokana na utimamu, utulivu, lakini pia kutoruhusu makosa ambayo yanasababisha mabao. Na hata makosa yakitokea goalkeeper amekuwa mwepesi kuweza kucapitalize, kusawazisha hayo makosa. Na ukitazama overall Yanga ameruhusu mabao 9, Simba ameruhusu mabao 8. Tofauti ni goli moja tu. Utofauti ni mdogo sana. Utofauti ni kwamba defense ya Yanga kumekuwa na changamoto. Changamoto ipi? Changamoto kwa sababu una goalkeeper Djigui Diarra ambaye amekuwa na makosa mengi binafsi ambayo amezalisha mabao. Game dhidi ya Tabora aliconcede, kuna baadhi ya magoli nafikiri kama sio moja mawili yalitokana na uzembe wake binafsi. Dhidi ya Fountain Gate tuliona uzembe wake binafsi. Hata dhidi ya Fountain Gate tuliona ni uzembe wake binafsi. Kwa hiyo yale makosa binafsi yamekuwa yakigharimu sana Young Africans. Bado pia Ibra Bacca amekuwa na makosa baadhi ambayo amekuwa akigharimu timu. Kwa hiyo Yanga amekuwa na si kwamba wana defense mbovu, lakini wamekuwa na makosa mengi ambayo yanaigharimu timu yao, na hata pia kwenye kupoteza wamekuwa wakipoteza kwa margin kubwa, lakini pia mechi zao nyingi hazina clean sheet, lazima zizalishe goli 5-1, 3-1, 2-1, hata wakipoteza. So hiyo nafikiri ndo utofauti mkubwa. Kwa hiyo beki ambaye alikuwa kiongozi Ibra Bacca, kuna vitu ambavyo nafikiri anapaswa ku-up kwenye game yake. Makosa ambayo yeye katika defense ndo amekuwa akifanya makosa mengi binafsi, na goalkeeper Djigui Diarra nafikiri kuna kama utimamu fulani umepotea, lakini pia ni kutokana amedaka muda mrefu sana, na wakati mwingine unahitaji real challenge katika eneo la goalkeeping, ambapo aje mtu ambaye anaweza akakuchallenge kwa kiasi ambacho ulazimiki kufanya makosa. Kwa mfano Kamara pale Simba ana fight kwa sababu una Aishi ambaye hatumiki, una Hussein Abel, una Ali Salim, una Ayubu ambaye yuko nje hatumiki pia. Kwa hiyo wewe unalazimika kutofanya makosa. National team goalkeeper amepata call up ya Guinea, kwa anajaribu kuendelea kupambana kuonesha alicho nacho. Kwa upande wa Diarra, yeye ni national goalkeeper wa Mali, amedaka AFCON, tayari ana profile kubwa sana. Watazame wengine, Msheri ni kijana ambaye anakuja, hana caps hata 10 national team.
Sidhani hata kama game tatu amefika kudaka national team, kwa maana ya senior team hajafika. Ukimtazama yule Darweshi nafikiri naye bado sidhani kama ana call up hata tatu kwenye national team. Kwa hiyo kuna wakati Diarra unaweza kuona ni kama anahisi kwamba anakosa ule competition sahihi. Kwa hiyo lazima upate yeye, kwa yeye naona anahisi unaipush Young Africans kupata ile profile ya kuendana na yeye ili waweze kumchallenge. Anaweza asiwe na makosa mengi binafsi.
Performance za timu zote mbili katika current form, hasa katika idara ya mbele ya ushambuliaji wa Young Africans pamoja na Simba, wamekuwa wanafanya vizuri sana. Ukiangalia mechi nyingi za Young Africans hapa utampiga mtu 5, 4, 3, 4, 6, na idara ya mbele yote ikiwa imefanya kazi yao vizuri. Wakina Stephane Aziz Ki kama wasikofunga basi wata-assist. Ukiangalia wakina Pacome kama wasiko assist basi watafunga. Hivyo hivyo pia kwa upande huu wa Simba unaona wakina Elie Mpanzu, unaona hivyo wakina Mukwala, wakina Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua, wote wamekuwa bora sana kuelekea katika mechi hii. Unadhani itakuwa ni mechi ambayo inaenda kuamuliwa zaidi na idara ya mbele zaidi kwa ubora wao? Manake katika game nyingine unaweza kukuta game labda washambuliaji wanakosa sana nafasi, wanashindwa sana kutengeneza labda chance nyingi.
Mimi naona game itaamuliwa na eneo la midfield, eneo la kiungo na si eneo la ushambuliaji. Kwa nini nimetaja eneo la kiungo? Nafikiri ni sehemu ambapo makocha watatumia akili sana kwenye kupanga, kwa sababu eneo la mwisho Prince Dube atacheza tu upande wa Yanga, Leonel Ateba atasimama tu upande wa Simba, Jean Charles atacheza tu, Kibu Dennis atakuwepo, Elie Mpanzu atakuwepo, upande wa Yanga kama Prince atakuwepo, Stephane Aziz Ki, Pacome, yani hao ni X factor lazima wataanza. Lakini katikati mwa uwanja, kati ni sehemu ambapo itaamua hii game. Kuna vitu ambavyo wengi huwa hatufuatilii. Hata hizi dabi ambazo Simba amepoteza, changamoto ya kwanza ilikuwa ni kiungo midfield. Mudathiri Yahya na Khalid Aucho, game zote hizo zilizopita walikuwa kama wapo nyumbani, at a walk at the park, walikuwa free sana kucheza, walikuwa free kudominate mchezo. Na kwa Simba na Yanga zilivyo kwa aina yao ya mchezo sasa hivi, ukishakamata kiungo maanake umeishika timu nzima. Na hata dabi iliyopita Yusuf Kagoma alitoka kama sikosei aliumia Yusuf Kagoma. Baada ya kutoka Yusuf Kagoma ndio ile game ilibadilika. 100% game ikaja ikabadilika. Kagoma, nenda katazame dabi ya sasa hivi, Kagoma yupo, Fabrice Ngoma yupo katika ubora, Khalid Aucho yupo kule, Mudathiri yupo kule, itakuwa game ngumu sana. Ukipoteza midfield manake umeipoteza game yote, manake umeisacrifice. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi ngumu sana katikati mwa uwanja, ambapo yoyote atakayemiliki midfield basi amemiliki mchezo. Lakini ni game ambayo Simba wao kwenye midfield, Simba wamekuwa na uwezo sana wa kutengeneza nafasi, wanatengeneza sana nafasi, lakini umaliziaji ndio umekuja kuwa changamoto. Na hata ukitazama katika timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi ni Simba kwenye ligi yetu, lakini umaliziaji wa nafasi ndio changamoto inapokuja. Na unaweza ukaja mjadala wa kwa nini wasianze mastreka wawili, kwa maana mtu mwingine akawaza kwamba Leonel Ateba na Desa Mukwala waanze, mwingine anaweza akawaza hivyo. Hata mimi kuna wakati naweza nikawaza hivyo, kwa sababu Simba ina mastrika wawili ambao wana staili mbili tofauti. Ateba anaweza kuhold aka shield defense aka timu ika link vizuri, lakini Mukwala ni finisher mzuri kuliko Leonel Ateba. Mukwala ni mmalizaji mzuri kuliko Ateba. Ateba ni striker wa kisasa zaidi, wale mastriker ambao ana shield, ana hold, ana link team, ndo aina ile ya mastriker ya Leonel Ateba. Lakini striker ya Mukwala ni ile kwamba tumepata nafasi, tumetengeneza, tunakutana kwenye kamba, tunarudi kati. Kwa hiyo dabi ni game ambayo hutopata nafasi tatu au nne. Sio, umeelewa? Utapata nafasi mbili, utapata nafasi tatu, mbili, moja, unapaswa kuitumia hiyo nafasi. Ndipo ambapo utofauti wao unakuja. Kama nafasi zitapatikana mbili, una bet kwa Steven Mukwala. Kwamba Mukwala katika hizo nafasi mbili anaweza kaika kambani zote mbili, ama anaweza kaika kambani moja.
Lakini Leonel Ateba ni aina ya striker ambaye anahitaji nafasi tatu, nafasi nne kuexecute. Lakini mchezaji ambaye ni mzuri sana kuwaweka wengine mchezoni. Na ndio maana pia hata kwenye assist unamuona kwa sababu ana uwezo wa kuwalinki wengine waweze kucheza. Lakini dabi inakupa nafasi hiyo, sio umeelewa vizuri. Lakini all in all, eneo la ushambuliaji maana yake sasa inabidi defense iwe makini sana. Kwa upande wa Simba, kwa beki mmoja mmoja, hasa upande wa Shomari nafikiri amekuwa katika ubora mkubwa sana. Changamoto ni kwamba kwenye kushambulia kuja kwenye kujilinda. Shomari na Mohamed nafikiri changamoto kubwa ni kurecover mapema eneo, hasa kama defenders hawa center backs hawatokuja kukava maeneo yao, viungo kutokuja kukava maeneo yao. Maana yake Simba inakuwa prone kwenye counter. Na Yanga hata ile game ya goli 5 uliona kilichokuwa kinatokea ni counter. Yaani goli kama mbili zimepigwa counter. Yaani mpira upo katika Simba anaenda kushambulia, yupo kwenye zone ya Yanga. Yanga anapora mpira, pass 3 pass 4, wapo katika final third wana execute. Maana yake nini? Kwamba Simba defenders wanakuwa off position. Mimi binafsi ningetegemea kwamba katika kuelekea dabi defenders hasa wa pembeni Mohamed Hussein, Shomari Kapombe ni wazuri sana kwenye kusaidia mashambulizi ya timu, lakini what if kwamba akaenda mmoja mmoja akabaki, kwa sababu wale wote huwa wanapanda. Ama what if kwamba wakaenda wote lakini midfielders wawili wakabaki chini. Yusuf Kagoma amekuwa na awareness, tactical awareness hiyo ya kubaki eneo la chini, na huo ndio ubora wake mkubwa. Che Malone, Abdulrazak Hamza, Hamza ni mzuri sana kwenye kudelay, kuhakikisha timu inashuka kuweza kucheza. Kwa hiyo defense ya Simba moja kati ya madhaifu ni hiyo, wanapoenda kushambulia kurudi kwenye kujilinda ni changamoto, unakuwa prone kwenye counter. Kwa Yanga kwenye ushambuliaji, safu ya ushambuliaji ya Simba ilivyo, ukitazama na washambulia defense ya Yanga ilivyo, ukitazama magoli ambayo mengi wamefungwa hivi karibuni, attempts nje ya box, second balls, set pieces wamekuwa wakiruhusu sana Young Africans. Kwa hiyo unahitaji wapigaji, watu ambao wanaweza wakapiga kwa kiasi kikubwa. Ndipo ambapo unamkumbuka mtu kama Fernandes Mavambo kwa sababu ni mzuri kwenye second balls, ana energy ya kupiga, mchezaji ambaye ni mzuri kwenye kufanya hivyo vitu. Lakini bado katika defense yao unavyoitazama, kwa sababu wamekuwa pia na mistakes, hasa pasi, yani kuna wakati pasi inakuwa incomplete, half passes zinapigwa, imekuwa changamoto. Lakini pia wamekuwa na changamoto nyingine ya overconfidence. Asa Ibra amekuwa na issue hiyo ya kujiamini sana. Kwa hiyo kuwa press, kufanya makosa ni jambo jepesi sana. Kwa hiyo ni game ambayo wote wana udhaifu na ubora wao, itakuwa game nzuri sana.
Bwana, tuko na mkulima Farhan Kiamba, manake yeye uwezo wake nani quality ya kucheza. Kwa hiyo bila shaka watataka waonyeshane.
Sio quality ya kugongana. Yaani Aucho anahitaji kugongana ili usimpe balance ya kucheza. Ni Yusuf Kagoma ndio ilikuwa option sahihi ya kwenda kugongana na Khalid Aucho kama Mzamiru hayupo na kama Mavambo hataanza hiyo mechi, kutompa uhuru. Eneo la mwisho ndo ambapo unakuja kutazama Leonel Ateba ndo striker ambaye anaweza kusumbua, asiwape uhuru pale. Ukimnyima uhuru center back, ukimfikia Djigui Diarra, kuna kitu unakipunguza kwa Yanga. Stephen Aziz Ki unapaswa kumwasaini mtu ambaye hatompa uhuru wa kucheza. Sasa ukitazama Abdulrazak Hamza na Che Malone, katika kuna vitu ambavyo wale wanatofautiana. Wote ni wazuri sana kwenye kuziokota pasi. Abdulrazak Hamza sio beki wa kufika. Unajua Hamza sio beki wa kufika in nature. Yule anacheza delay technique. Ukiwa na mpira yeye anaificha tu space hiyo ya kwenda, kwamba utoweza kwenda. Nacheza space. Option ya kumtoka Abdulrazak Hamza ni kucheza 1-2. Katika 1-2 Stephen Aziz Ki atacheza na nani? Una watu wawili wa Yanga, watatu wa pembeni na wa mbele wa Aziz wana uwezo wa kucheza 1-2. Rejea game ya Simba anashinda 1-0 kwa Mkapa. Yanga anashinda 1-0, alifunga Max. Aliye set ile goli alikuwa ni Prince Dube. Yaani imetoka 1-2 pembeni, Pacome kaichukua kaiweka, Max kaweka, Pacome kaweka, Dube kaiseti. Max ameondoka nayo. Ndio namna ya kucheza na center backs wa Simba. Kwa sababu in nature si watu sana wa kufika, wanapenda kucheza delay.
Sasa delay huwa inachezwa kwa 1-2. 1-2 maana yake sasa Simba defenders wanabidi wawe makini kwenye kukava nafasi. Ukifanya hivyo basi una uhakika wa kuweza kuwadhibiti Young Africans, kwa sababu silaha yao kubwa Yanga wana plan B, wana uwezo wa kucheza 1 on 1. Ukiwa una uwezo wa kuwadhibiti 1 on 1, wana uwezo sasa wa kucheza 1-2, kwamba twende 1-2, tucheze kwenye nafasi, ball on way on space, unaokota mpira kambani. Na kwa upande wa Simba umemtaja Kibu na Elie Mpanzu.
Kabisa.
Elie Mpanzu kwangu mimi one of the best player katika usajili uliofanyika wa Simba ni Elie Mpanzu kwa msimu huu, kwa mechi alizocheza hata kama ni chache, lakini kwa msimu huu kwangu mimi Elie Mpanzu ni X factor. Na ukiniambia kwa ligi kuu yetu, moja kati ya mawinga bora ni Elie Mpanzu. Cha kwanza ana uwezo sana wa kupiga, na kama Mavambo hayupo, another player ambaye ana uwezo wa kupiga ni Elie Mpanzu. Ana uwezo wa kupiga, ana skills mzuri kwenye take-ons. Eneo la beki namba 2 ya Yanga wanapaswa kufanya homework vizuri sana. Yanga kwa sasa hivi wana Israel na Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ndo beki sahihi wa kucheza dabi ya Kariakoo dhidi ya mawinga kama Elie Mpanzu. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu Kibwana mbishi dhidi ya mawinga wasumbufu kama Mpanzu. Amefanya hivyo kwa Oscar Kabwit kama unakumbuka. Aliwahi kufanya hivyo hata kwenye dabi zile za Kariakoo. Unamuona namna gani ambavyo Kibwana wakina Miquissone, Morrison alikuwa na uwezo, kwa sababu Kibwana asili yake ni mbishi.
Na Miquissone Morrison
Cha pili pia Kibwana ana uwezo wa kuondoka. Cha tatu pia Kibwana hiyo dabi hana pressure nayo. Kwa nini Israel ataingia kwenye dabi na pressure? Kwa sababu kuna kitu anataka kukiprove. Ametoka Simba ambapo aliamini aweku nje kwa sababu ya uwezo. Yeye aliamini kwamba ni mtu ambaye mimi binafsi naona alikuwa anaamini Kapombe anapendelewa kucheza. Kwa hiyo yeye ataingia kwenye dabi akiwa tayari na mechi yake nyingine kichwani. Yaani unaingia kwenye dabi una mechi yako, unaingia kwenye dabi una mechi yako unataka kuprove.
nataka kuprove.
Wakati Kibwana anaingia kwenye dabi ikiwa ni muendelezo kwamba okay, shai kucheza sana hizi dabi, naendelea kwenda kufanya kile ambacho napaswa kukifanya. Kwa hiyo Elie Mpanzu kwa aina yake ya uchezaji, kumwekea Israel Patrick Mwenda isefu hii itakuwa ni mechi ngumu mno kwa Mwenda, kwa sababu kwa mechi alizocheza yule bwana mdogo ni beki mzuri sana, lakini kuna mistakes mbili tatu alizofanya zikapelekea Yanga akaruhusu magoli. Sasa una Mpanzu ana mbio, ana skills, ana nguvu, ni winga mgumu sana kukutana naye. What if kwamba watakuwa wana exchange, kwamba kuna wakati Mpanzu anaenda kushoto, Kibu anakuja kulia, Kibu anakuja kushoto, Elie anaenda kulia, wote wana nguvu, itakuwa ni game ngumu sana. Kwa hiyo sioni sababu ya Yanga kucheza na Kibwana, kucheza na Israel na Boka kwa pamoja, kwa sababu wote hawa yani Israel ni kama ambavyo nimezungumza, lakini Boka kama utaanza naye, Kibwana acheze kulia,